Je, unajua kuna udongo usiofaa kwenye ujenzi? Je, unajua kwamba kuna udongo usiofaa kwenye ujenzi? Kama hujui, jibu lake ni ndio. Kuna udongo usiofaa kwenye ujenzi. Udongo ni nini kwanza, tunapojizungumzia zaidi kwenye ujenzi? Udongo ni tabaka la ardhi ambalo msingi wa nyumba hujengwa. Hufanya kazi ya kubeba uzito wa jengo na kuuhifadhi bila kuleta madhara kwenye jengo lako. Udongo unafanya kazi kubwa, hivyo tabaka hili linatakiwa kuwa imara muda wote na kwa majira yote na nyakati zote za mwaka. Kuna aina nyingi za udongo, nyingine zinafaa na nyingine hazifai. Aina ya udongo usiofaa ni udongo wa mfinyanzi. Najua utaniuliza ni kwa nini udongo wa mfinyanzi haufai katika ujenzi. Sababu ni kwamba udongo huu unabadilika kutokana na nyakati. Wakati wa jua kali hupasuka pasuka sana, na wakati wa mvua huziba sehemu zilizopasuka pasuka. Wakati wa jua kali hufanya hivyo miaka yote. Udongo huu husinyaa msimu wa jua kwa kuwa kipindi hicho hakuna mvua. Unapopata maji mengi msimu wa mvua hutanuka na kuziba nyufa. Kutokana na sababu hiyo, unapojenga kwenye udongo wa mfinyanzi, ukumbuke hata kama udongo una matatizo, kama unaona kiwanja hiyo sehemu, huwezi kani ukasema eti huwezi kujenga. Hapana, unaweza kujenga vizuri tu, lakini nisikilize kwa makini cha kufanya. Kutokana na sababu hii, unapojenga kwenye udongo wa mfinyanzi, hakikisha unachukua tahadhari ili jengo lisifuate kitendo kinachofanyika kwenye udongo, yani ardhini. Ukichukua tahadhari, utaifanya nyumba kuwa sehemu salama na kubaki na ubora wake. Tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa ni kuhakikisha sehemu yeyote ya jengo haigusi udongo huo. Jinsi ya kufanya ili ukuta usiguse huo udongo: hakikisha baada ya kuchimba msingi na kabla ya kuanza kuujenga msingi huo, unamwaga kwanza mchanga ambao utatenganisha jengo na huo udongo. Mchanga utakaomwaga uwe na unene wa sentimita 30, na kama utashindwa sana, weka mchanga wenye ujazo wa sentimita 20. Ndio, najua hapa nimekuongezea kidogo gharama, lakini hamna namna, ndio ujenzi unaotakiwa ufanyike kwenye sehemu ya udongo wa mfinyanzi. Sehemu za jengo zinazotakiwa kuwekwa mchanga huo ni upande wa nje na upande wa ndani ya msingi na sakafu yake yote. Na kabla ya kupanga mawe, kama vile kupanga hadiko mle ndani ulimojishajenga, basi tangulia kwanza kumwaga mchanga kisha pange hadiko, au kabla ya kumwaga zege. Ukitaka kumwaga mawe zege, ukitaka kumwaga zege lazima ufanye tena hivyo. Pia kabla ya kuweka sakafu, kabla hujasakafia jengo lako, lazima uhakikishe unafanya kwanza hilo zoezi la kumwaga mchanga. Hivyo ndivyo inavyotakiwa ufanye kuhakikisha usalama wa jengo lako. Baada ya kuyafanya hayo, taratibu nyingine za ujenzi unaendelea nazo kama kawaida. Nadhani nimeshazifundisha zote. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi, endelea kufuatilia YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.